Baada ya Mange Kimambi kumwongelea vibaya, of course, Irene Uwoya leo ameamua kumprove wrong kutokana na vitu ambavyo ameviposti leo kupitia Instagram yake. Ameposti yuko kwenye bata, yani bata batani, na maneno ambayo aliyazungumza Mange Kimambi kwa Irene, alimwambia kwamba uzuri wa Irene akiwa na sponsor unamjua na akifulia pia unamjua. Sasa hivi kafulia basi katulia tu, yani katulia hapo. And of course kaandika na kigari chake cha JM Collection walichopakezana na Muna Love, kakipigia picha. Ngoja sasa abahatishe sponsor mwingine, watu watamjua. Sasa sijui kabahatisha sponsor, ndio maana akaenda kwenye bata.
Wait, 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 wait. Kwanza hujaambia watu kama mimi niko hapa. Anyway, nimevamia. Sasa unaambiwa bwana, huyu Mange amekuwa akiwaadresi sana wa mastaa, unajua mpaka wana mind na anawapanikisha.
Yeah, for sure, for sure. Kabisa kabisa.
Sasa hiyo posti ambayo umeisoma hapo ni posti ambayo imempanikisha sana Uwoya.
Uwoya
Sababu Uwoya yeye mwenyewe ashajiwekea mazingira tumuone kama ni tajiri.
yeah, ni tajiri, sema anajitaga nini, peace in town.
Alafu from nowhere
Anajitaga peace in town hivyo yani.
bwana, lakini wenzake wanamuitaga jini, unajua kuna majina fulani hivi ya unyama.
Kabisa. Yeah.
Sasa Uwoya bana unaambiwa amekasirika sana kuiona hiyo post ya Mange Kimambi, na of course hajataka kumjibu kwa maneno wala maandishi.
Ah, kabisa kabisa kabisa. Ah, kabisa. Yeah, vitendo vitendo kabisa.
Alichokifanya Uwoya ameamua kujiposti na kumprove wrong Mange kwamba mimi sijafulia. Sasa hebu tuangalizie hapo kwenye Instagram ameposti nini.
Naona sio ilibata ambalo kaliposti hapa sio mchezo ujue.
Yeah.
Of course yupo kwenye hii ni kama hoteli fulani hivi amazing kabisa. Alafu hiyo hoteli inaonyesha kwamba iko nje ya mji kabisa yani. Alafu sijui ni sehemu kama ya utalii hivi, naona kama kuna miti miti fulani hivi ambayo ipo kwenye sehemu za utalii, na ameandika na kicaption hapa kajemosi fulani hivi na wanangu.
Yeah. Yeah. Na wanaye na hiyo posti.
Sijui washikaji gani ambao yuko nao hapo I say.
Yeah, yuko na washikaji fulani hapo naona. Na hiyo posti ina dakika 8 tu mpaka sasa hivi.
I say.
Na hiyo sehemu ni nzuri.
Yaani ni ya muda mfupi sana. Sehemu ni nzuri, ni classic kabisa inavyoonekana hii hapa.
Yes.
Yaani watu ambao unaenda hapa, yani kama wewe umepokea mshahara wako, kishahara chako cha 200,000, 100,000, huwezi kuingia hapa.
Huwezi hapo. Hapo 200,000 utapata soda tu. Anyway, kwa kifupi ni kwamba ameenda kutumia hela na kuprove wrong kwamba hela bado anayo.
Yeah. Yeah.
Lakini pia kabla ya hiyo posti, masaa 20 yaliyopita baada ya Mange kuposti hiyo kitu yake, Uwoya, yes, Uwoya akatupostia hapa, akatuandikia kwamba tafuta hela jamani, tafuta hela tuache unafiki twende mbinguni.
Kabisa kabisa Masaa 20 yaliyopita. Yeah, let me check, let me check, let me check. Yeah, naiona hii hapa. Tuache unafiki twende mbinguni. Lakini kuna posti ambayo aliposti masaa 21 ambayo amepita, aliandika kwamba maisha matamu jamani.
Yeah. Ehe.
Then akaweka kiemoji cha kama cha kuzomea hivi.
Sasa kuna nini tena hapo? Maana yake tayari amesha tunyoshea maelezo ya anajitetea.
Yeah. Kuna namna kama alikuwa anajibu hivi. Yeah, of course. Sasa nataka niendelee tu kusoma kitu ambacho alikiandika Nandy, of course Mange hapa, kwa sababu nilisoma kidogo tu kama kuwapa utangulizi kuhusiana na Irene.
Yes.
Huku chini alikuja kuongelea, alisema kwamba ila kati ya Wema na Irene sijawahi kujua nani kamzidi mwenzie kwa unyumbu. Unyumbu ni nini?
Unyumbu utaila utaila yani.
Utaila yani.
Si unajua nyumbu ni yule mnyama ambaye hajielewi.
Ah, yeah, nyumbu. Yeah, for sure. For sure, yeah.
Yeah.
Sasa kusema nani kamzidi unyumbu kati ya huyo Wema huyo na Irene.
Yeah.
Ila akaja kaendelea kuandika hapa akasema ila nadhani bora Wema, maana naamini Wema sasa hivi akipata sponsor atafanya issue ya maana, ila Irene ampate hata kesho bado ataendelea na mambo ya kulisha kundi la watu ili wamsifie wakina
Jamana, yeah. Hivi unajua, ngoja kwanza, unajua kwa nini Mange amesema hivyo?
bado.
Kuna siku Aristote aliposti risiti ya milioni 20 ambayo ametumia Irene Uwoya kuweza kuwalisha kina Aristote na kuwafanyia vacation na wakaenda kumsifia Instagram.
Yeah.
Milioni 20 mzee.
Se milioni 20 ujue nasikia kuna viwanja wapi hivi Kinyerezi wapi sijui, sio mchezo ujue.
Parefu. Acha viwanja, wanafungua business. Na ndio maana hapa Mange akazungumza hicho alichokizungumza.
Milioni
Uwoya apenda sifa.
ila Aristote sasa hivi bado anaendelea kuna naniliu.
Yeah, uchawa upo. Kuna
Maana nikipita Mikocheni pale nakutana na lile duka lake lile kama limefungwa fungwa muda wote.
yeah, afu tunaona kipindi ambacho hata watu nilikuwa naona wanasema sana kwamba Stote bana mpaka saluni yake ametelekeza kwa ajili ya uchawa.
Yeah. Naona amefunga funga.
Sasa sijajua sasa hivi anaendelea na nini.
Mimi nikajua mambo labda yamebuma hapo.
Mwanzo alikuwa, ngoja tuingie kwenye Instagram yake tuone.
Yeah, kwa sababu naona kama alikuwa anaposti posti sana.
Mwanzo alikuwa anafanya vizuri sana.
Ilikuwa ina ile saluni yake alikuwa anauza sana nywele, promo zilikuwa nyingi.
Lakini baadaye yeah, promo nyingi anawachezesha wadada, lakini sasa hivi ukiingia kwenye ukurasa wake wa Instagram,
Chawa umezidi. Mara mwisho kuposti biashara
Ngoja niangalie post yake ya mwisho ya business. Nahisi kama hiyo saluni amefunga, labda
Naona mara naona hapo anaposti tu bata tu, yupo maeneo tu.
nahisi ana mitikasi nyingine ya.
Labda kuna vitu vingine ambavyo anavifanya.
Unajua hapa naendelea kuscroll down sioni hizo posti za business.
Mpaka hapo naona kama wiki ngapi zimepita nyuma, ni muda mpaka naona video ya nini Zuena Diamondplutnumz hapo.
Okay. Unaona kitambo.
Muda mrefu sana, muda mrefu sana, muda mrefu sana.
Okay, video yake ya mwisho ya nywele hapa saluni kweli?
Hapa hapana, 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 kwenye bata.
No, hii ni kwenye bata. Tuendelea kurudi nyuma.
Yeah, of course, tucheki hapo mara ya mwisho wiki 20.
Unajua hizi ni wiki 20 zimepita bado hajaposti nywele. Kwa kifupi ni kwamba Aristote bana nahisi kama ameachana na hii biashara ya nywele, na posti zote naona ni ma interview, anatoka na mastaa hivyo.
Hizo biashara kaachana nazo kabisa, kaachana nazo kabisa. Ma interview, mambo ya WCB hivyo. Au kuna biashara akaanza kufanya kisirisiri.
Sidhani. Lakini pia nasikia mke wake ana duka la mikate huko njia ya kwenda sijui Boko.
Mikate.
Unaambiwa hilo duka kuna wambea walipita wanasema duka ni dogo, ni frame fulani hivi ambayo haina hadhi.
Yeah.
Hapa sijui sio hadhi ya Aristote yani kabisa, na imeandikwa kabisa mke wa Aristote.
It sio ile hadhi ya mke wa Aristote kabisa. Unajua Aristote tunamzungumzia mtu ambaye sio mchezo ujue, mtu ambaye ashaenda mjini kabisa.
Ameshaenda mjini. Yeah, lakini huku
Sasa wakati tunaendelea kuscroll hapo namalizia hapa kitu ambacho amekiandika. Amesema kwamba yani hawa wawili ni kama kuna kitu walitupiwa ili wasipate maendeleo yoyote.
Jini.
Kwani Wema ana maendeleo?
Anamaanisha jini. Ana maendeleo gani? Wewe huoni mpaka wakataka kumchangia hela anunuliwe gari baada ya Aristote kumlipua. Sio Wema hana nyumba, hana gari, she has nothing, hana biashara.
Mchezo ujue. Kwa Whozu ndo anatumika sasa hivi Whozu.
Yeah, I don't know. Yaani hatujui hapo. Manake Whozu naye alifungua duka la nguo lakini ndio hivyo nalo ilikuwa inaitwaje? Too much.
Too much ni ile pale.
Too much, no, Whozu.
So oh, of course.
Ilikuwa tu inaitwa Whozu.
Yeah, huko swali kuja kumalizia hapa akasema ila Irene ni mzuri bwana, muangalie hapo kwenye picha, so sweet, ndio picha yake ambayo alimposti hapa. Picha fulani hivi akiwa amevalia kigauni chake kizuri kabisa hiki kinaonekana.
By the way, mimi huku matokeo yangu ni kwamba wiki nimescroll mpaka nimefika wiki ya 45 nyuma na sijaona kazi yoyote ya Aristote. Kwa ufupi ni kwamba saluni design kama imefungwa.
Sasa ile frame kwa kaachana nayo tu hivi hivi.
Wewe unasema umepita pale na umekuta wamefunga?
Nimepita zaidi ya mara tatu nakwambia, yani sikuti kitu chochote.
Pamefungwa.
Nipite jioni, nipite ngapi?
Yaani imefungwa kufuli au?
Yani pamefunga pale kwa sababu pale yani niseme vipi sijui, lakini nakuta pamefunga kiufupi.
Ah, basi biashara labda amechange biashara, we never know.
Labda itakuwa amechange biashara, itakuwa au labda anafungua usiku.
Yeah.
Usiku sana.
Sidhani. Usiku nani anaenda? Labda amefungua biashara nyingine lakini hajataka kuiadvertise kwenye mitandao.
Labda ana wateja yake. Sasa hii issue bwana, tunamtambua kwamba wewe sio mtu wa kureact sana kutokana na hivi vitu, lakini yeah, kimya kimya ni mtu wa kujibu kwa vitendo of course.
Yeah. Waga ana react kimya kimya. Waa, hatari yule. Unajua kuna siku alishamnyoshaga Mange kimya kimya.
Yaani nakumbuka hiyo, naikumbuka sana, nakumbuka sana hiyo.
Sababu hiyo pia ndio ilichangia app ya Mange kuweza kuingia kwenye migogoro.
Yeah, nakumbuka ile
Instagram ya Mange kushushwa kwa sababu alimposti Irene Uwoya. Yeah.
Nadhani hakuongea kitu chochote kuhusiana na kitu, yani kimya kimya ya wakaishusha na hakuna kitu ambacho kiliendelea mpaka sasa hivi.
Kimya kimya aliunganaga na marehemu Remutus wakaishusha Instagram ya Mange. Yeah.
Namuona yule Mange ambaye alikuwa anatupitia anatupatia video kapoa poa sasa hivi kidogo.
Siku hizi amepoa. Yeah.
So hiyo ndio issue ambayo inaendelea sana of course. Uwoya Irene ambaye ameamua kumjibu.
Lakini tukimalizia, labda nikuulize, wewe unaijua kazi gani ambayo anaifanya Uwoya? Ushawahi kuona business yoyote Uwoya anafanya ama kazi?
Uwoya ukiacha kuigiza of course ni business, lakini da
Uwoya umemwona lini mara ya mwisho anaigiza?
nilionaga kuna ile movie yake alianzisha aliweka YouTube, lakini sijui ilikoishia wapi.
Aliweka YouTube. Haijaingiza hela kwa kifupi.
Haijaingiza hela, nikaachana nayo.
Na sio kwamba ndo sanaa inampa maisha. Sasa swali ambalo pia tunataka tuachie wananzengo watuambie kwa anayejua Uwoya anafanya kazi gani, maana bata lake sio la nchi hii.
Na anafanya kazi gani? Labda si hatuelewi, hatumuoni. Labda kuna watu ambao wanakutana naye na wanajua anafanya biashara gani.
Yeah.
Huyo ni Uwoya bwana.
Yeah.
Hivi hapa karibuni nilimuona yuko no, karibu karibu yule mchezaji wa Yanga yule anaitwa nani yule?
Nani?
Anapiga pigaga hivi yule Mayele ya.
Mayele. Ile ilikuwa tangazo.
Ilikuwa tangazo of course.
Tangazo lile walilipwa.
Yeah. Yeah, sawa, sawa.
Mimi nafikiri mpaka hapo hatuna la ziada.
Fresh tu. Huyo ni Uwoya bwana na Mange ambao tunawafahamu mambo yao of course, wakiamua kuanzisha kwao basi wanaanzisha.
Yeah.
Subscribe to the Third TV and of course turn on your alarm notification kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi na uwe wa kwanza. Mpaka wakati mwingine tena. Bye bye.
Bye bye.